Habari za wakati huu mpendwa msikilizaji ambaye unaendelea kusikiliza mtiririko wa masomo yangu. Ni mimi rafiki yako Jesca, na ningependa tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Kwa dunia ya sasa tunavyoona ni kwamba mambo mengi yanafanyika kutokana na mawasiliano, na mawasiliano yanaweza yakawa mazuri au mabaya kwa namna tofauti tofauti. Kwa siku ya leo ningependa kuongelea mawasiliano kati ya mtu na mwenza wake. Namaanisha mawasiliano ambayo yanaweza yakatumika katika mahusiano. Hasa nimemlenga mwanamke kutokana na kwamba anaonekana ni kiumbe ambaye ni mgumu sana kumuelewa katika mawasiliano anayoyafanya. Yaani mara nyingi huwaga tunajikuta tunapishana viswahili katika mawasiliano tukiwa na mahusiano kutokana na kauli ambazo mwanamke huwaga anaongea. Watu wengi huwaga wanashindwa kuelewa huwa anamaanisha nini au akiongea kitu fulani amemaanisha nini. Unakuta yeye anaongea kwa nia njema tu, lakini labda unakuta umekosea labda kumuelewa. Mimi pia ni mojawapo ya mwanamke na ningependa zaidi kujielezea au kuelezea kwa niaba ya wenzangu kuhusiana na namna tunavyowasiliana na wenzetu na namna ambavyo tunamaanisha vile ambavyo tunakuwa tunaongea. Ni maneno mengi sana ambayo huwaga yanawachanganya watu au ambayo labda tukiongea huwaga watu wanashindwa kutuelewa. Na leo ningependa tuanze na mtiririko wa maneno haya machache tu. Ni maneno ambayo ni mengi sana, lakini nimejitahidi, nimetafuta baadhi ya hayo maneno ili tuweze kuyaelewa. Na leo naenda kuongelea maneno 10 tu ambayo yanaweza yakatafsiriwa vibaya na pengine yakaleta matokeo makubwa ambayo labda yanaweza yakavunja mahusiano au ambayo labda mtu anaweza akakasirika na kushindwa kuelewa kwamba huyu mtu amemaanisha nini, lakini kumbe unakuta mimi nilikuwa na nia njema tu kuongea vile. Maneno hayo leo ningeanza na neno namba 1 ambalo linasema labda. Neno hili mtu anaweza akalitoa au ninaweza nikalitoa pale ambapo labda umeongea kitu na mimi labda kile kitu sina uhakika nacho au sitaki tu kwa ujumla. Na naweza nikasema labda kutokana na kwamba hicho kitu ambacho wewe labda umekiongea sina uhakika nacho sana au hakiwezi kikatokea, na ndio maana naweza nikakujibu labda. Tufanye labda umekuja ukaniambia siku ya Jumapili tunaweza tukaonana, hapo lazima nitapata mkanganyiko kidogo kutokana na kwamba Jumapili ni siku ambayo kwanza ni siku ya weekend au ni siku ambayo kanisani au na nini. Yaani unakuta ni mazingira ambayo hayajaruhusu wewe kufanya kile kitu kwa wakati ule. Kwa hiyo lazima nitakujibu labda. Kwa hiyo ni kwamba naweza nikawa nipo tayari kuja au sipo tayari kuja, lakini sasa nashindwa ni namna gani nikuweke. Na wewe lazima hayo mapokeo utakayopokea ni kwamba utaona kwamba sitaki kuja, lakini ni kwamba nilikuwa sijaelewa kama inaweza ikatokea au haitoweza kutokea kwamba nikaja. Na kutokana na kwamba siku yenyewe ambayo umenipangia ni siku ambayo sio siku ambayo ni imekaa na ratiba nzuri sana. Neno la pili ni pale ambapo unamwambia mtu kitu au unaniuliza kitu nikakujibu vyovyote vile. Hiyo ukiona nimekujibu hivyo au mwanamke yoyote amekujibu hivyo, ni kwamba anamaanisha hawezi kujielezea zaidi ya hapo. Ni kwamba labda umejitahidi, umekuja labda na wazo lako au labda ulimkwaza mahali, let's say, au labda kuna kitu kina mkanganyiko sana. Kwa hiyo mtu anaamua mwisho wa siku aseme vyovyote vile itakavyokuwa. Kwa hiyo ni kwamba nimefikia mwisho, siwezi kujielezea zaidi ukanielewa, na uende tu ufanye lolote unaweza kufanya kwa wakati huo. Neno la tatu ambalo ninaweza nikalitoa ni pale ninaposema hilo ni juu yako au ni uamuzi wako. Ni kwamba sio kwamba sijamaanisha kwamba uko sawa kabisa kwenda kulifanya hilo jambo au hilo jambo ambalo unataka kwenda kulifanya ni zuri zaidi. Ninamaanisha kwamba hilo jambo unaloenda kulifanya, kaa ukijua kwamba unaenda kulifanya wewe kama wewe. Yaani ni kwamba halina nini? Halijapitishwa na mimi. Ni kwamba ukienda kulifanya, yani ni kwamba umeenda wewe kama wewe. Na ni bora usilifanye tu, kwa sababu kama umeenda wewe kama wewe, mimi sijahusika hapo. Ni kwamba ni wewe ndo umetumia mabavu na umeenda kulifanya. Mfano labda mmepanga labda na mtu wako labda mtafanyaje, mtanunua labda kitu fulani, lakini sasa baadaye anakuja kukuambia nimeshaanza kununua kitu fulani au nimeshaweza kufanya kitu fulani. Kwa pale lazima utajisikia vibaya kwa sababu umeachwa nyuma. Cha kwanza unakuja tu kuambiwa nimeshafanya kitu fulani au nataka nikafanya kitu fulani. Yaani haukukaa na mwenzio mkadiscuss kwamba tufanye kitu fulani, lakini ushaamua wewe kama wewe au umeshakifanya hicho kitu, alafu ndo baadaye unakuja kuniambia. Kwa hiyo lazima nitasema fanya vyovyote vile, kwa sababu hata kama utakuwa umeshakosea au umefanya wewe kama wewe tayari, siwezi nikakuzuia. Kwa hiyo ni bora zaidi uendelee kulifanya, lakini ukae ukijua umelifanya wewe kama wewe. Lakini pia pale ambapo neno la nne, ukiona labda nimesema hamna shida, chunguza yale mazingira ambayo mimi nimeweza kulitamka hilo neno. Unaweza ukawa umefanya kitu na hakijanifurahisha hata kidogo. Kwa hiyo siwezi nikakwambia kwamba hujanifurahisha, hapana. Na kama mnavyojua wanawake tuna lugha tofauti. Kwa hiyo angalia, chunguza yale mazingira ambayo umeweza kufanya mambo yako na ukaja ukasikia hii kauli kwamba hamna shida, ni kwamba tayari umeshamkwaza mwenzio. Yaani umefanya kitu ambacho kimemkaraisha sana. Kwa mfano, umeweza kutoka labda ukaenda mahali ukafanya mambo yako huko, labda umelewa, umefanyeje, ukarudi ukawa umelala labda, afu mwenzio anakuja anakuta labda umelala lakini unanuka pombe. Kesho yake asubuhi anakuuliza, unaanza kujitetea pale na nini, lakini labda jibu ambalo mimi nakuja kulitoa ni kwamba hamna shida. Jiulize mara mbili mbili pale umenikosea nini. Kwa hiyo inahitajika, yani pale inachohitajika ni kwamba tu wewe uombe msamaha au ujishushe kwa ujumla, ni kwamba uonekane kwamba kuna kitu umefanya ambacho sio kizuri, lakini sio kwamba ukisikia mtu amekwambia hamna shida ni kweli hamna shida. Hapana, matokeo tunakuja kuyaona mbeleni, kwa sababu mtu pale ataichukua ile scene au lile tukio na kufikiria wewe kwa namna ya tofauti sana. Na neno la tano ambalo mtu au mimi naweza nikaliongea au mwanamke mwenzangu akaliongea ni pale ambapo labda tunakuja katika mahusiano, unakuja labda mtu anakuuliza una mpango gani na mahusiano yetu. Pale simaanishi kwamba labda nahitaji kujua umefanya nini au umetembea na wanawake wangapi au sijui labda sihitaji labda kama una hela kama una nini nijue kwamba yani uone kwamba nahitaji hela zako, hapana. Pale kinachohitajika ni kwamba nahitaji kujua zaidi umejipangaje kutokana na namna mahusiano yetu yanavyoenda. Kuna nguvu fulani ambayo inahitajika zaidi ya kutosha kuongezea kwenye hayo mahusiano ambayo tunayaendesha. Kulingana na kwamba hata Mungu aliweza kumchagua Adam akamuumba kwa mfano wake, na alivyomuumba akamteua Adam aweze kutawala vitu vyote. Cha kwanza kabisa Adam alitambulishwa kwenye ulimwengu au kwenye dunia, akapewa mamlaka ya kuvitawala vile viumbe, akavipa majina na nini na nini. Kwa hiyo tunaona kwamba Adam ndo mwenye mamlaka zaidi, na ndio maana hata mwanamke akiwa anahitaji kufanya kitu lazima atakaa akusikilize wewe, mwelekeo wako upoje. Kwa hiyo pale ni wewe sasa inabidi usimame ukiwa ni kama mwanaume ambaye una mamlaka na ujielezee kwamba umejipangaje. Haijalishi ni kwamba kwa wakati huo una hela au hauna, lakini kinachohitajika pale cha kwanza kabisa ni yale maarifa, ni roho yako kwanza ya kumwabudu Mungu. Je, umejipangaje juu ya Mungu? Je, unatii sheria na amri zake? Maana wengi wanasema tu tunampenda Mungu au tunamwabudu Mungu, lakini nyuma ya pazia ni kwamba wanaenda kinyume naye. Kwa hiyo lazima pale uonyeshe kwamba cha kwanza unatii amri za Mungu, cha pili uonyeshe yale maarifa ulionayo. Naweza nikaja kwako labda nina wazo au nina mawazo au nina mchango wowote juu yako, lakini wewe ndo una jukumu kubwa zaidi la kuchekecha yale mawazo ninayotoa. Je, ni mema au mabaya? Je, yanaweza kaleta sifa nzuri au mbaya? Kwa hiyo wewe umepewa mamlaka kwanza ya kumtawala mwanamke. Kwa hiyo inabidi, na kama maneno ya Mungu yanavyosema kwamba mwanamke ni kwamba ukae, yani inabidi tuishi kwa akili na wanawake. Kwa hiyo inahitajika zaidi ya akili. Kwa hiyo cha pili ambacho mwanaume hapo inabidi ukionyeshe ni maarifa ulionayo. Lakini cha tatu inabidi uonekane kazi unayoifanya, kwa sababu kama tunavyoona kwamba kwa dunia sasa hivi hata imeandikwa asiyefanya kazi na asile, au kwa dunia sasa hivi tunaona kabisa kwamba wanawake wengi wanajitahidi zaidi kuwalenga zaidi au kuwanasa zaidi wale wanaume ambao wana nini, wana vipato zaidi. Kulingana na kwamba sio kwamba wanawake wanapenda hela, hapana, ni kulingana na kwamba anajua kabisa labda hiki nilicho nacho nikiunganisha na fulani kidogo tutakuwa mahali fulani. Lakini tofauti na yule mwanaume ambaye labda upo tu au ueleweki ni vitu gani ambavyo unavifanya vinavyokuingizia hela na nini, moja kwa moja utaonekana kwamba kuna nguvu ambayo unaikosa pale. Na mwanaume kama mwanaume, ili aweze kutawala, lazima sifa yake kubwa awe na kipato au awe na kazi ambayo itamuingizia pesa, na ili aweze sasa kuishi kwa kusudio ambalo Mungu amemleta hapa duniani, na aweze kuishi kwa amani na mwanamke au aweze kuitunza familia yake vyema. Kwa hiyo lazima awe na hivyo vitu vitatu. Lakini kuna neno la sita ambalo mwanamke anaweza akalitoa au akalisema na akamaanisha kitu fulani, ambalo ni pale ambapo mtu anasema sawa au anaposema fine kwa Kiingereza labda. Kwa hiyo pale ni kwamba anamaanisha kwamba sitaki au hana, yani hataki hicho kitu ambacho kinaendelea kuongelewa hapo. Ni kwamba tusitishe tu hayo maongezi ambayo tunaongea. Mfano labda mpo katikati ya mada fulani, labda wewe umeweza kufanya kitu ambacho labda yeye hajapendezwa nacho sana. Mfano labda mlikubaliana kitu fulani, labda ulisema kwamba leo nitakupigia saa fulani, alafu huo muda unafika, mwenzio labda anakusubiri umpigie, na mara nyingi vinatokea huo muda unafika anakusubiri umpigie, Anavokaa anakusubiri, alafu kesho unaamka tu unaambia, samahani bwana, jana nililala nilipitiwa na nilikuahidi kwamba nitakupigia lakini sikukupigia. Pale moja kwa moja unakuta labda mwanamke ameshachukia. Kwa hiyo anachoamua ni kusema sawa au fine, kusitisha tu yale maongezi yasiendelee. Kwa hiyo kaa ukijua pale tayari atakuwa amechukia na inabidi sasa wewe utafute namna ambayo nzuri zaidi ya kuwasiliana naye na umweleze zaidi ili aweze kukuelewa. Kitu cha saba ambacho mtu anaweza akakujibu au mimi naweza nikakujibu na usikielewe ni pale unaponifanyia kitu, labda umefikiria, umeona labda unataka sijui labda mtu anakuja kwa nia labda nataka nikununulie labda kiatu au nataka nikununulie nguo. Pale yani siwezi nikakwambia ninunulie, hapana. Pale ninachoweza kufanya naweza nikakwambia hautakiwi kuninunulia chochote au sio lazima uninunulie. Naposema vile sio kwamba sitaki uninunulie hicho kitu au sio kwamba nimekudharau au sio kwamba nimekataa usininunulie, hapana. Ninachomaanisha hapo ni kwamba haukutakiwa kuninunulia, lakini ningejisikia zaidi vizuri au ningejisikia furaha zaidi kama endapo ungeninunulia. Yani hivyo. Yani haikutakiwa wewe kuninunulia hicho kitu au hakikuwa na ulazima sana, lakini mimi ningefurahi zaidi kama ungeninunulia. Yani ndio hivyo, simple tu kama hivyo. Lakini neno la jingine ambalo ni la nane, naweza nikaja nikakuuliza kwa nini uliachana na mpenzi wako? Pale ninachomaanisha ni kwamba sihitaji idadi ya wanawake ambao labda umeweza kutembea nao au sihitaji kitu kingine chochote zaidi ya kutaka kujua, je, chanzo cha yale mafarakano au chanzo cha mahusiano yako wewe na mwenzio kuvunjika ni wewe au ni yeye? Je, wewe ndo ulimsaliti mwenzio au ilikuwaje? Kwa hiyo ni hivyo. Lakini pale ukizunguka na bla bla zako nyingi, moja kwa moja utaonekana nini? Ndio pale uongo unapoanza kuja sasa. Jambo la tisa ni pale ambapo labda unakuja si unajua nyi wanaume unakuta umeshamsoma mwanamke, labda unajua kabisa huyu sasa hivi hayuko sawa. Kwa hiyo unachokuja unakuja direct unauliza eti uko sawa? Moja kwa moja lazima nitakwambia nipo sawa. Na ukiangalia historia ya nyuma pale, ukijirudi wewe mwenyewe ukaangalia au ukichunguza maisha ambayo yule mwanamke ambaye labda anapitia au ukimwangalia jinsi alivyo kwa wakati huo unamuona hayuko sawa, afu unamuuliza upo sawa? Kwa hiyo yani itakuwa kama vile unamkejeli au unanikejeli. Kwa hiyo lazima nitakwambia tu niko sawa, ili tu ni kwamba mada iishe au iwe fupi. Lakini kiukweli hapo simaanishi hivyo, ni kwamba siko sawa na umeniuzi labda kwa namna fulani, au nimeuziwa na mtu fulani, au sipo sawa yani kulingana na mazingira fulani ambayo yananizunguka. Kwa hiyo hivyo. Na jambo la 10 la mwisho la leo ambayo inaenda kuhitimisha mada yangu ni pale ambapo mimi naweza nikakwambia wacha we, yani kama vile nakufurahia fulani hivi baada ya wewe kufanya kitu fulani hivi, lakini ni kwamba pale nakuwa sijafurahi. Ni kwa mfano labda umekuja unaniambia labda nimenunua viatu vya 50,000. Moja kwa moja yani hivyo umenunua viatu vya 50,000 au labda sijui nisemeje, lakini ni hivyo, yani kwamba ni kitu ambacho labda wewe umekifanya, lakini umekifanya na kama umekifanya Unajua kabisa yani wewe unaweza ukawa unajua au hujui, lakini mimi moja kwa moja najua hicho kitu sio kizuri kwangu au ulichokifanya sio kizuri. Kwa hiyo siwezi nikaonyesha moja kwa moja sio kizuri. Zaidi zaidi nitakwambia wacha, kumbe umefanya hivi na hivi. Kwa hiyo pale ninachomaanisha ni kwamba umefanya jambo la kijinga ambalo yani sikutegemea kama ungeweza kufikiria kitu kama hiko au hivyo yani. Kwa hiyo ni kwamba yani siwezi yani moja kwa moja nikakuhukumu labda usingenunua hicho kiatu na nini, hapana. Au usingefanya hivi na hivi, hapana. Nabaki tu unachekelea ili uweze na wewe ujisikie vizuri, lakini kumbe moyoni nilikuwa namaanisha kitu fulani. Kwa hiyo pale moja kwa moja mtu anaweza akaona, ah, kumbe sikashanielewa nimefanya kitu fulani, lakini kumbe siko na wewe kabisa njia moja, na kila mtu anapita njia nyingine ya kwake kabisa tofauti. Na mwisho wa siku haya maneno yote ambayo labda nimeweza kuyaongea, wewe unaweza ukaniona labda mimi ni jeuri, au unaweza ukaona huyu mwanamke mbona simuelewi au hivyo, lakini kumbe mwisho wa siku nilikuwa namaanisha maana nyingine tofauti. Na mwisho wa siku mtu anajikuta anakaa, ana mawazo, ana stress, ana kila kitu, lakini ukikaa vizuri ukamuelewa mwanamke, au ukikaa vizuri mkajadiliana vizuri kwa amani, mtafikia muafaka na masuala kama haya yataisha mapema sana na mtafurahi wote wawili. Lakini kama kila mtu akigeukia kwake na kufuata njia zake, ndo hapo ambapo tunaona sasa hivi dimbwi la kuachana ni kubwa, au dimbwi la watu kuvunjiana heshima ni kubwa, au dimbwi la hizi ndoa au familia ambazo hazipo imara ndo kubwa, zinazidi kuvunjika siku hadi siku, watu hawaheshimiani, tunazalisha kizazi ambacho hakina upendo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi tujifunze na tuendelee kujifunza zaidi na zaidi kuhusu hawa viumbe ambao wanatuzunguka, especially wanawake. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi rafiki yako Jesca, na tutaonana kwa wakati mwingine katika mtiririko unaofuata wa maana zingine zaidi na zaidi.